Karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Jumanne Juni 30 mwaka 2015, ambapo tuna magazeti kama manane hivi hapa mezani na moja tu ndio la michezo. Tukianza na gazeti la michezo ni Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni ngoma fresh. Na katika habari picha hapo tunamwona beki mpya wa Yanga Joseph Zuta akifanyiwa vipimo jana jijini Dar es Salaam. Kulia tunamwona Donald Ngoma wa Zimbabwe naye akipimwa. Katika ukurasa huo huo Simba yampata Msabia, na katika kauli hiyo hiyo ya Simba ni kwamba Simba yamuingiza Kaseja kambini,apewa kocha maalum. Na kuikosa ligi kuu England, kuna baadhi ya wachezaji ambapo hapa picha zao zinaonekana. Na habari nyingine ni kwamba mti waachwa katikati ya uwanja, na Schmeichel anasema De Gea asiondoke. Ni habari zilizoko katika ukurasa wa 4. Mwalyanzi awashtua viongozi. Katika ukurasa wa pili habari ni kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza, ambapo ngoma fresh na Kaseja huyo Simba ni kipa Juma Kaseja yupo Oman kwa sasa, ambapo anajifua chini ya kocha wa zamani wa makipa wa Simba Haruna Mur, na inadaiwa kuwa huenda kipa huyo akarejea Msimbazi muda wowote hivi sasa. Katika ukurasa huo huo Mavugo aona upenyo Yanga na Kado Nizar wanusurika kifo. Katika safu ile ya dakika 90 ni Busungu asema ukweli Yanga, na Mwalyanzi awashtua viongozi Simba, na Msimbazi wampata Msabia wa viungo. Katika ukurasa wa tatu Mwashiuya da mpaka Pwani, Kaseke ni zaidi ya Ngasa. Na katika habari nyingine ni Malinzi awa Mbogo kashfa za FIFA. Ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi amegeuka mbogo kwa kutamka wazi kuwa hapendi kabisa kusikia wala kuzungumzia kashfa ya rushwa inayokabili shirikisho la soka duniani FIFA. Katika ukurasa wa 5 habari kuu hapa ni vidume havishikiki, lakini tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni usiondoke, Schmeichel amwomba De Gea abakie Old Trafford. Peter Schmeichel anasema hakuna sababu ambayo itamfanya asiwe na mafanikio kama akiamua kubaki kwa kipindi chake chote cha maisha yake ya soka. Nachana na gazeti la Mwanaspoti na moja kwa moja tunapata gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni wabunge 33 wapitisha muswada bungeni. Nusu ya wabunge ni 178 wanaotakiwa kupitisha jambo lolote. Kuna takwimu hapa pia ambapo zinaandamana na hii picha inaonyesha ndani ya ukumbi wa bunge ambapo wanasema 365 356 ni jumla ya wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano. 33 ni idadi ya wabunge waliokuwepo bungeni na kupitisha mswada wa benki ya Posta. Julai 9 ndio tarehe ambapo Rais Kikwete anatarajiwa kulivunja bunge. NEC yaahirisha uandikishaji wapiga kura da. Escrow yaendelea kumtesa Tibaijuka na Magese atesa Bet. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na Kigwangala, tujiepushe kujadili afya za wengine. Na katika ukurasa wa 3, augua ugonjwa wa akili akwamisha hukumu EPA. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni ikiwa ni kuhusiana na habari za uchaguzi mkuu, kuna habari picha hapa, Waziri Mkuu Mizengo Pinda wa pili kutoka kushoto akiomba dua baada ya kuzuru kaburi la aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya 4 Idris Abdul Wakil. Muda mfupi baada ya kudhaminiwa na wanachama CCM wa mkoa wa Kusini mji mdogo wa Makunduchi Kisiwani Unguja jana. Kigwangala asema tujiepushe na kujadili afya za wengine.
Tunakwenda katika ukurasa wa tatu ambapo habari kuu ni NEC yaahirisha uandikishaji wa wapiga kura da. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeahirisha kwa muda uandikishaji wa wapiga kura katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani hadi hapo itakapotangazwa. Augua ugonjwa wa akili akikwamisha hukumu ya EPA. Katika habari picha ni mbunge wa kuteuliwa James Mbatia ikionyesha kitambulisho cha kupigia kura kwa waandishi wa habari jana baada ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha Kwamare, kata ya Vunjo Magharibi, wilaya ya Moshi. Ukurasa wa 4 wa bunge 33 ni habari ambayo tayari tumeshaiona katika ukurasa wa kwanza. Na escrow aendelea kumtesa Tibaijuka. Kuna nukuu hapa inayosema kwamba fedha nilizopata Umoja wa Mataifa bado ninazo, na Halima Mdee tutakuja kukutana mbele ya safari, kama ni pesa ya kula bado ninayo, na ile ya escrow ya Rugemalira ni kuhemea mboga, acheni kudanganyika. Wasomi wananchi wamshukia Kinana, ndio habari kuu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo Ngoma asema Simba wataisoma, na kwa kauli yake mwenyewe ni kwamba kwanza lazima ujue kuwa sina ndugu ndani ya Yanga aliyenipa nafasi ya upendeleo kwa kujiunga nao. Nimesafiri kutoka mbali kuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kucheza mpira. Magese apeta BET. Habari picha ndio kama tunavyoona hapo ni mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe Donald Ngoma akipimwa afya kwenye hospitali ya Msasani Peninsula kwa ajili ya kusajiliwa na Yanga jana jijini Dar es Salaam. Tunachana gazeti la Mwananchi na hapa tuna gazeti la Nipashe ambapo habari kuu ni Mwinyi Mkapa wakutana rasmi kujadili urais CCM. Wamo pia Malecela na Msekwa walianza kujifungia Jumamosi. Katika kauli hiyo ni kwamba Mkapa atoa wasia kwa wagombea urais. Hukumu ya kina Mramba na Yona ni hivi leo. Rais Kikwete kuvunja bunge Julai 9. Na kwenda katika ukurasa wa pili ambapo kisukari, saratani na moyo tishio kwa maisha duniani, na Msweden kufundisha utii wa sheria bila shuruti. Kuna nukuu inasema hii ni kama sherehe kwa taifa la Tanzania, kwani kongamano hili halichagui madhehebu, na inaendelea.